Guys, mi hakuna kitu inanishindanga. I think niko na talent mingi sana. Zingine hata bado sijazijua. Niko extraordinary.
That's not a talent, babe.
Ni gift.
Kutumia ni kutumia akili, ni kuwa genius.
It's a gift.
Yeah.
Sauti inasikika.
Ongea kwa sauti.
Hello good people. Welcome back to Masha Exclusive once again. Thank you so much guys for always coming back to show your love to your girl Masha. Thank you so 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 much. I don't take it for granted, guys. For my new subscribers, don't forget to subscribe, like, comment and share, please. And for my returning subscribers, guys, you mean a lot to me. You mean a world to me, guys. You mean everything to me, guys. You have been there supporting your girl since from day one. Na hamjachoka, guys. I don't take it for granted, guys. Mmekuwa wazuri sana, mmenionyesha love. Nimeanza na nyinyi nikiwa zero subscriber. Let me say it, one subscriber. Now I'm heading to 30K subscribers. It is for you guys. It is not for me. It is for you. Mmekuwa waaminifu, mmenionyesha love. Yani guys, hata nakosa maneno ya kusema guys. Thank you so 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 much. I don't take it for granted. Na najua tutaenda mbali na nyinyi, mtaendelea kunisupport, mtaendelea kunishikilia. Nataka niongelelee ka kitu kadogo hapa. Imekuwa si upload my videos hata nimekuwa nikichelewa, like last week siku upload my videos a whole week because I was not feeling well. Nimekuwa na shida ya toothache. Acha nisimame hapa. Today I'm shooting with a phone and it is my first time kushoot na simu. Nimezoea kushoot na camera, but today na shoot na phone because of my movements. Yenye naenda kutoka nitaonesha kila kitu. So guys, sijakuwa nikisikia poa, nimekuwa na shida ya meno na hii meno imekuwa for so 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 long ikinisumbua, like so many years imekuwa ikinisumbua. Ile tu siku nataka nikuwe mapengo. Naogopa kukua mapengo. So you know, yule mwenye ameipatana na hiyo issue ya kuumwa na meno, najua vizuri you can't even talk. Hata kama uko na something to your people, to give your people, but you can't even talk. So nimekuwa nikiexperience hilo. In fact, kuna videos zenye nimeupload ya exercise hiyo ya workout. In fact, hiyo video nilifanya kama hata singeweza kuongea, nilikuwa naumwa sana na hiyo meno. Na mwenye ameipatana na hiyo experience anajua vile meno inaumanga mtu. Unaweza go wild, unaweza chizi guys, unaweza chizi. Usiku mzima utazunguka. And I don't know why meno inaumanga mtu usiku sana. Ama ni mimi imekuwa ikinifanyikia hivyo. Imekuwa ikiniuma usiku, but for that last week
So are you going to a dentist today or tomorrow?
bado niko na uoga. So guys,
So you're just going for the shopping, eh? The other lady?
yeah.
Okay.
So today nimesikia poa, that's why unaona naongea. Sijaitoa bado, sijatoa, naogopa bado, niko na uoga hiyo kwa, na sitaki tena ni refill. Sitaki, kuna options za kurefill kutengeneza hiyo meno tena, but sitaki. Yaani mimi nikishachoka na kitu nachokanga nayo once. Nataka tu initoke. Sitaki kusikia tena uchungu wa meno tena guys. So that's why nimekuwa hivyo, nimekuwa nimenyamaza, nimekuwa si upload new videos, but guys, nimekuwa hapo tu mkiningoja, mkinivumilia. Thank you so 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 much. So now nimeamua, because now naweza ongea. Nimeamua nitoke, I even walking, nitoke kidogo nitembee, kuna mahali nitawafikisha tu, tutaenda na nyinyi. Nikishoot na shoot na simu, and it is my first time na shoot na simu because mazingira.
Mazingira yenye naenda ni ngumu sana kutembea na kamera. So watu wengi hawapendi kuonekana kwa kamera. So nimeona wacha niende na simu. So guys, kwenye naenda to walk pamoja. Kuna kitu naenda kuchukua kwa duka fulani yenye nimekuwa nikinunua. Nimekuwa duka yenye inauza curtains. Mali nanunuanga hizo vitu, curtains, pillowcase, nini. So guys, to walk pamoja mpaka tufike kwa hiyo duka. Then we'll talk. Keep watching guys. Just stay tuned guys. Msiende mahali.
Mhm.
Tunaenda kupanda hivi ama tunaenda hivi? Pita njia gani? This one. Si mrefu sana. Pita hii. Sio. Ndio hiyo hapo sasa. Lakini sasa sauti itakuwa shida kuonekana. So nipigie, nikupigie. Itachafuka tu. Hata nayo. Guys, leo nitawaonesha street za huku kwenu, za huku kwetu zenye hata mzijui. Nitawaonesha zote. I wish ningekuwa na mic hapa hivi naongea. Nikiwa na mic. Ama nichukue niweke kamera mbele.
Hmm?
Nichukue nijishoot mimi mwenyewe.
Nipatie?
Na record sasa. Nishikie nibebe simu. Mimi sijai shoot na simu. Na feel uncomfortable. So guys, nataka tu mwenye ashaikuwa na hiyo shida yangu yenye niko nayo ya kuumwa na meno aniandikie hapo kwa comment section. Ni naweza fanya vipi? Ni njia gani mzuri ambayo naweza fanya? Either ning'oe ama ni refill hiyo meno ama nifanye nini? Just feel free to comment kwa comment section. Niambie tu, nipatie tu advice guys, because mimi niko na uoga wa kung'olewa meno. Naogopa. Kwanza kitu ya kwanza yenye naogopa sana, naogopa injection, naogopa kudungwa shindano vibaya sana. So niambie nifanye vipi? Ni njia gani mzuri naweza fanya, naweza tumia? Leo nimewatembeza. Nimewaonesha mitaa za hii Kanairo. Ukipendezwa na huku kwetu pia karibia huku kwetu, ni kuzuri. Security iko sawa. Hakunanga shida ya mambo ya securities.
Iko sawa. Even though this side yenye niko kuko na watu wengi sana. Kama upendi watu wengi hauwezi furahisha na huku. Unless ukuje ile the other side ya kwetu. Kwetu hakunanga watu wengi by the way. But hii side yenye niko watu ni wengi. So just keep watching guys. Tuko karibu, we are not far, but kuna tatembea tembea kidogo.
Guys, tumerudi nyumbani. Tulienda video ya mwisho ilikuwa kwa duka, si ndio? Kwa duka, tulifika kwa duka. Leo tulipata kulikuwa na watu na kuna watu pia hawapendi cameras. So that's why hatujaonyeshana much more huko. Sasa tumefika nyumbani kama masaa imeenda kumekuwa usiku, alafu unajua tulikuwa tunashoot na simu. So naenda ku unpack vitu zenye tumenunua. Tukienda niliwaambia naenda kwa shop yenye nanunuanga na shone yangu ya curtains. Hizi curtains zangu hizi nimekuwa mkiziona sana kwa shop yenye naendanga kununua. Yeah. So kuna some few changes yenye nimechange kwa nyumba kidogo. So naenda ku unpack nikiwaonesha. Kuna hizi flowers. Hii hata nazitanga tu flowers hizi decor. Hizi nimenunua hizi mbili. Niwekee hapa ndio muone vizuri. Nimenunua hizi mbili. Nyumba yangu inafaa kuwa na kama tatu hivi because zenye ziko ni tatu. But you see the way unaona vile zinakaa. Hii ndio imefanya ni change. Nakaa hivi juu ya mtoto wangu mdogo wake Alia. Alia akipita hivi, sijui anaonanga nini kwa hizi vitu. Anataka kuiangusha, anachukua hizi. Niwaoneshe vitu zenye anapenda. Hizi tumawe. Hizi tumawe ndo anapenda sana kwa hizi. So ameangusha, ameangusha, hizi ameng'oa-ng'oa. Zikakuwa hivi. So naenda kutupa hizi na ni change na hizi mbili for now. Zilikuwa tatu, ilikuwa hiyo na kuna hii hapa. Unaona like this one. Unaona imevunjika mpaka hii. Akipita mimi sijui kwa nini anazipenda, anavunjanga kuvunja. Hata hii pia imevunjika the same. Hata hii imevunjika. So that's why nimeamua ninunue, ni change kidogo, ni change kwa nyumba, nitajua vile nitaenda kuziweka. Then kuna hiyo moja ingine nitanunua. Alafu unaona hizi guys, unaona hizi hakuna mahali zinashikilia, shang'olewa zote. Mothers wenye mko hapo nje mnapitia yenye mimi napitia, ona sasa anachukuanga hizi two balls hizi za white, anataka kutoa, anapenda kutoatoanisha hizi, hizo zinakaa hivyo. So nime exchange nikanunua hizi, nikaongeza hizi hivi vile zitaenda kukaa, but hizi ndio nimechange na hizi, na kuna hizi za dining table. Za dining table mnaona shang'oa zote zote. Hii ndo kazi ya mtoto wangu, hii ndo kazi amekuwa akifanya akikaa peke yake, hii ndo kazi anafanya. So sasa nimeamua nifanye change kidogo. Then after this nikanunua hizi cushions za viti. Hizi zimekaa for so long, zimekaa sana. Fashion yake nilikuwa nimeboeka nazo because hata zimeisha, hazina hizi za ndani zimeisha kabisa. That's why nikaamua ninunue hizi ya ndani juu ni quality poa hii. Kanunua hizi. Sasa wacha tu unpack kila kitu. Hizi vitu zote zenye unaona mpaka hizo decors, hizo decors za nyumba, hizi za flowers zote nanunuanga kwa huyo mama. But hizi za kitambo nilikuwa nimenunua Carrefour ya Reni. Alafu nikanunua hizi zinaitwa pillowcase. Na hizi pillowcase nataka kuchange nitoe hii yellow na black na zile zingine zenye ziko flowered. So Yeah, na nika mix na hizi three of them. Nika mix. So naenda kuziweka. So niweke hiyo hapo tu. Haki hizi ziko in bad shape because zimekaa for so long, zimekaa for so long. Hata hakuna haja nitoe because I'm not going to use this one. Nimemalizana nazo hivyo. So wacha tuziweke tuone vile itakuwa.
Mm. Okay.
Hizi.
Mm.
Nimependa white, mimi napendanga vitu za white sana. Sikuwa nataka hizi colors. Na niko na mtoto, so usafi itakuwa ya hali ya juu. Acha niketi hapa. Nikiwa nimesimama sitaweza. Utu ni tugumu. Utu ni tugumu, tumejaa kujaa. Inaitangwa aje? Inaitangwa fiber.
Mm.
Iko na good fiber hii.
Mm.
Zile zingine nilikuwanga nimenunua Eastleigh. Kai baby, zip imeharibika hii. Hii imetokana zip. Acha kwanza niweke. Niweke.
Kienda kuifunga na niita. Sasa hiyo ndio extra tumepewa.
So this one nimependea hizi pillowcase nimezipendea because ziko na quality poa, si the same na hizi. Ziko na quality poa sana. Ni nzito vizuri, quality yake ni nzuri. That's why nimechagua hiyo.
Ngoja baby, ngoja. Unaenda kuharibu pia hiyo.
Okay.
Shika.
Aki Alia wangu anaimba hiyo wimbo ya Merry Christmas.
Punguza hiyo volume, otherwise hiyo video itakataliwa.
Punguzeni Maria volume. Msilete copyright.
Unafunga na taratibu. Nikusaidia ama? Kaka.
Nikishindwa nakupea. Hizi cushions tumenunua ngapi?
Sita.
Tumenunua 6.
Na sita ni za hii. Ndio maana tumeweka. Sasa hizo hiyo katikati tunaweka katikati. Unajua kila sita inaenda na tatu tatu. So zetu tutachukua pilo tatu hizo ziko sawa.
So zetu yeah.
Ndio tunaweka katikati.
Yeah, si eti hizi zote ni mbaya. Kuna zenye tu zimechapa. Hizi za kitambo kuna zenye tu zimechapa. Kuna zenye ni nzuri. Bado naweza reuse. Haki ni kagumu kuweka. Ni kama umeweka kabol. Imewekwa pumzi, hewa. Hii baby nakuwekea alafu utanifungia zip, sawa?
Mm.
Haya, hata sasa nitafute zenye zinafinyika finyika hizi za kitambo. Kama hii si mbaya.
Ay, babe, hizi pillowcase ni ngapi?
Hmm? Are they six?
Hii toa babe, weka kwa hii yenye iko na zip. This one.
Utatengeneza hiyo zip?
Hiyo zip itatengenezwa.
Utatengeneza.
Itatengenezwa saa hii hiyo.
Nitaweka mingi. Unajuanga mimi na niko na talents nyingi sana. Juangi
Ya kuweka zip.
zile talents niko nazo
Sawa.
ziko kwa hii kichwa yangu. Hata kushona naweza shona vizuri sana.
Tatu. Acha ningoje nione hii talent yako.
Mimi nakuanga na gift mingi by the way. Hakuna kitu naonanga inaweza nishinda.
Sasa kuja hapa babe uone. Shika, kuja hapa. Ona vile nimeshika, naenda kufunga ukiwa umesimama ushike hivi.
Siwache basi nikupakie zote ndio.
Sawa.
Natoa tu zingine. Nimeamua ni mix hiyo white na hii. Hii ni cream white, ni cream white but iko na shiners. This is your choice. This is my husband's choice, it is not mine. Mimi nilikuwa nimeenda na choice moja ya white plain.
Babe, nikuulize. Hii anaweza ifungua uchukue zenye ziko hapo uweke kwa hiyo.
Mbili.
O mix eh.
Niweke mbili.
At least fure fure no, as in nimeko ndani.
Zinaweza kweli? Wool. Hata mbili zinaingia. Unajua imekonda.
Babe, simu tunafaa kucharge. You're not talking.
Yeah.
You're not talking.
Hey, hizi zilikuwa zimeisha sana. Kama zinaingia mbili kwa hii. Kwa zimeisha.
Mpaka nilikuwa nakaa hapo nasikia shingo inaniuma.
Inachokesha. Sasa Mungu atusaidie next time tuna change viti. Next time Mungu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunaenda kubadilisha viti. Na hizi tables, mimi sipendi hizi meza za vioo siku hizi. Na soon I change pia curtain. Yeah. Nitawaonyesha kila kitu. Nikichange kila kitu nitawaonyesha guys. Unaona inakaa vizuri. Imagine hiyo imeingia mbili, two of them. Ziko hapo ndani. Hey, baby zinatoshea kweli.
Hiyo mwacha akae atembee.
Yeah?
So mwacha aliye atembee.
Haya.
Mm.
Atanisumbua sumbua, acha akae huko. Angalia. Guys, mimi hakuna kitu inanishindanga. I think niko na talent mingi sana. Zingine hata bado sijazijua. Niko extraordinary.
That's not a talent there.
Ni gift. It's a gift.
Kutumia akili ni kuwa genius.
Sure.
Mm.
Naona ni kama ni gift.
Come on and kuja ukaa hapa hivi ndio nifunge. Ushuti hivi. Unaona venye nimeishika?
Aya.
Mimi nikaa venye walikuwa wamekaa. So you said you are going to tengeneza hiyo zip.
Enda kuchange hiyo zip. Niweke zip ingine. Niweke zip ingine ama nitengeneze mahali imetokana. Sikia venye mimi nimechoka.
Mbona ni wako?
Imagine manager niacha. Na niuma vibaya.
Nimekuja kuvuta ile zip na nini ndio unajua. Hata
Hizo vitu zinakuingia pia wewe kwa mapua.
ile siku ya kutoa waoshe, usijaribu kuambia msichana ataharibu hizi zote.
Aki imagine saa hizi sina mpango wa msichana. Juu Alice anaenda. Alice hata anaenda kama kesho hivi. Tunaenda kufanya video na yeye akisema bye bye. Anaenda. Yeye ametamani sana kwenda hii Christmas, hii holiday kitambo, but sasa vile nimekuwa na mambo mingi, sisikii poa kidogo kidogo, meno ndo hiyo. Alafu acha niwaambie kitu moja. Aki unaona hii season saizi kama hii holiday,
Alafu Maria hajafanya kazi, alikuwa pia kufanya kazi.
huwezi pata mdemu wa job saizi mpaka Januari.
Akiona mfanyakazi yuko anapuuza, anasema hii anajua nitafanya.
Mpaka Januari. Sasa inaenda kukua ni mimi na Maria wangu sasa. Ati uzuri mimi sishindangu na kazi, hakuna mwanamke anashindwa na kwake. Sishindangu na ukiona unafanya yenye unaweza. Alice ameniringia yeye anataka kwenda Christmas na mapema. Alafu anasema ako 50-50. Atatuambia kwa hiyo video ingine by the way. Tutashoot na yeye kesho. Atatuambia kama atarudi ama ameenda kabisa kabisa. But si mnamsikia anacheka hapa nyuma yangu. Hey, alikuwa amemiss kwenda nyumbani.
Basi kazi hiyo.
Haki sasa nani atashika kamera?
Hivi hazitaki uchafu. Those people who go outside to pray wanakuja na uchafu ya nguo wanakaa nembo. And they know themselves. That is Maria. Ainanga anacheza na chafua alafu nakuja nakalia viti.
Sasa hizi atakuwa anacheza saa ngapi na kazi? Na yeye ndio atakuwa na mtoto, mimi huku nafanya tu kazi twangu. Light is off. Ni stop kidogo.
Juu.